Donald Trump, rais wa Marekani, amelitaka bunge la Congress kupiga marufuku taratibu zozote za kubadilisha jinsia kwa watoto, akikashifu utamaduni huo kwamba ni wa kishenzi nchini Marekani. Bwana Donald Trump bado yupo katika kupinga masuala ya jinsia moja, na wakati huu amelitaka bunge kuhakikisha kwamba linapiga marufuku kabisa masuala ya kubadilisha jinsia. Anasema kwamba inatambulika duniani kote kuna wanaume na wanawake, na kwamba hakuna jinsia moja tu duniani, na hivyo lazima tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa ni mwanamume au ni mwanamke. Aliwahi kunukuliwa rais huyo wa Marekani katika kipindi cha kampeni na hata alipoingia madarakani, na wakati huu anakazia kwa kulieleza bunge la Congress suala hilo. Ametoa rufaa yake wakati wa hotuba kwa mabaraza yote mawili ya Congress Jumanne usiku. Pia anasema, pia nimetia saini amri ya kukata ufadhili wote kwa walipa kodi kwa taasisi yoyote inayojihusisha na ukeketaji wa vijana wetu. Sihitaji kuona kwamba vijana wetu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, Trump aliambia hadhira katika mkutano huo. Na sasa nataka Congress kupitisha mswada wa kupiga marufuku kabisa na kuharamisha mabadiliko ya jinsia kwa watoto wetu na kumaliza kabisa uongo kwa mtoto yeyote anayenaswa katika mwili mbaya. Ujumbe wetu kwa kila mtoto nchini Marekani ni kwamba wewe ni mkamilifu na jinsi Mungu alivyokuumba, Trump aliongeza na kusababisha shangwe kutoka kwa Warepublican. Kubadili jinsia ni shida, kimsingi hakufai kabisa, alisema Bwana Donald Trump. Donald Trump alitangaza kwamba kutakuwa na wanawake, kutakuwa na wanaume, kutakuwa na baba na kutakuwa na mama ambaye ni mwanamke. Anasema hivyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika mapambano yake ya sera aliyoianzisha ya kuondoa masuala ya mapenzi ya jinsia. Kadhalika, mapambano dhidi ya sera zilizoamshwa kama vile upatikanaji wa matibabu ya ugawaji upya wa kijinsia kwa watoto ilikuwa moja ya msingi wa kampeni ya uchaguzi ya Donald Trump. Baada ya kuchukua wadhifa huo, alitoa maagizo kadhaa ya kiutendaji ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku ushiriki wa wanaume wa kibiolojia katika michezo ya wanawake, lakini kurejeshwa kwa marufuku ya watu binafsi kutoka kwa utumishi wa kijeshi na ukandamizaji wa mipango mbalimbali, swala la usawa na ushirikishwaji katika serikali ya shirikisho. Kadhalika, Donald Trump aliondoa wanajeshi wote ambao walikuwa wakijihusisha na masuala ya jinsia moja na waliondolewa jeshini, akisema kwamba hakuna mwanajeshi imara ambaye anajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja kwa maana ya ushoga. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump ameliambia bunge la Congress kupiga marufuku masuala ya ushoga na usagaji, kadhalika na kuwabadilisha jinsia watoto ambao wanaendelea kukua, akisema kwamba utaratibu wa Mungu ni utaratibu ulio sahihi kabisa kuwaumba wanawake na kuwaumba wanaume. Endelea kutufuatilia mtazamaji, nasi tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.